Kwa ajili ya kuitetea nchi yetu, kwa ajili ya kulinda mapinduzi, uhuru na muungano wetu. Hapo ndivyo UVCCM. Nawasihi sana vijana wangu, mjitambue na kutumia dhamana mlionayo ipasavyo. Ndugu vijana, mmejinasibu hapa kwamba mnakwenda kufanya vyema kwenye uchaguzi tunaokwenda kuwa nao mwaka huu wa 2024. Ni wasisitize msimamo mliouonesha hapa, mwende nao mkasimamie chaguzi hizi. Kama tunavyoelewa, chaguzi hizi ndio taswira ya uchaguzi wa 2025. Jinsi tutakavyoshinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa ndiyo sura halisi itakayojitokeza 2025. Ombi langu kwenu, fuatilieni yale yote yaliyotekelezwa na serikali yenu. Isomeni vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi, imeagiza kitu gani, serikali zenu zimefanya nini, na sasa mjipange kwenda kuyasema hayo chini kwa wananchi, ili waone kwamba kama serikali zao zimefanya haya, waendelee na serikali hizo ili wapate makubwa zaidi. Kwa jipangeni vyema, mwende mkayafanye hayo ili tushinde vyema kwenye chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa, lakini na kule mbele. Twendeni tusimamie kwa weledi, utashi na kujituma bila kuchoka ili kuimarisha chama chetu. Tumieni muda huu kama ilivyosema, pitieni ilani, pitieni yaliyotekelezwa na mwende mkayaeleze kwa wananchi. Nachotaka kuwahakikishia kwamba mimi mwenyekiti wenu wa chama, mbeleko yangu ya kuwabeba bado ni nzima na madhubuti, bado ni nzima na madhubuti. Tuko hapa kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanajikomboa kiuchumi. Wazee wetu wametukomboa kisiasa. Jukumu la kujikomboa kiuchumi linabaki kwetu sisi wazee wenu wa sasa hivi. Sisi tulikombolewa na wazee wetu. Sasa wazee wenu wa sasa hivi, kazi yetu ni kujenga miundombinu na kuhakikisha kuna uwezeshaji wa kutosha kwa vijana wetu kujikomboa kiuchumi. Na ndio maana nikasema mbeleko yangu bado ni nzima na madhubuti ya kuwabebea. Sasa vijana wangu.